Naam, ni siku nyingine tunakutana kupitia Thinkers TV na hii ni Thinkers Update ambayo inatokea katika eneo hili la Kange stendi ama stendi ya mkoa ya Tanga. Tumekuja huku na mabalozi wa usalama barabarani kwa ajili ya kuja kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na wasafirishaji pamoja na abiria ambao wanasafiri kwa kutumia mabasi haya. Kuna elimu mbalimbali ambazo zimetolewa, lakini pia katika siku hii ya leo au katika utoaji wa elimu hizi wameshirikiana na Jeshi la Zimamoto. Utafahamu pia ni elimu gani ambayo wanaitoa pamoja na kuweza kufahamu machache kutoka kwao. Mimi ni Chris Kiondo, Peters 255 yuko nyuma ya kamera.
Mbele yenu ni mabalozi wa usalama barabarani kutoka asasi ya mabalozi wa usalama barabarani Tanzania, RSA Tanzania. Tumekuja hapa asubuhi hii kwa lengo moja tu, kuelimisha abiria juu ya safari yao wanaoanza sasa hivi. Kabla ya kuanza safari, tunaomba kila mmoja ahakikishe amefunga mkanda, mkanda wa usalama, sio mkanda wa suruali. Nadhani unaweza usifahamu matumizi ya mkanda huo, lakini pale inapotokea tatizo utaona umuhimu wa mkanda huo. Tusifike huko. Naomba kila mmoja ahakikishe amefunga mkanda na mkanda huo unafunga vizuri. Kama mkanda haufungi vizuri, mwite kondakta akusaidie namna gani ya kufunga mkanda huo. Kila mmoja ahakikishe kwenye tiketi yake kumeandikwa taarifa zake rasmi. Kwa mfano, kama wewe ni Mama Ali, usiandikwe Mama Ali, iandikwe jina lako Fatuma Bakari. Jina lako ndio linatambulika na mamlaka. Kwa hiyo kuwe na jina lako, kiasi cha nauli uliolipa, sambamba na hilo kuwe na sehemu unayoenda na hakikisha unafikishwa sehemu hiyo. Isije ikawa unaenda Arusha alafu ukashushiwa njiani. Tiketi yako ndio dhamana yako ya kufika mwisho wa safari. Inapotokea majanga, hakikisha kondakta amekupa maelekezo namna gani ya kutoka katika basi hili linapokuwa limepata tatizo. Kwa mfano, umekuja Moshi ghafla, kondakta akupe maelekezo wapi utatokea wakati huo. Hayo yote maelekezo yake upewe kabla safari kuanza. Pia una haki ya kupewa huduma za kibinadamu. Unapotakiwa kwenda kujisaidia au mnasema kuchimba dawa, muende mpeleke sehemu ambayo ni rasmi, usipeleke polini. Ni kosa kujisaidia polini, uchafuzi wa mazingira. Pia kwenye vipeperushi ambao umepewa nao vijana, kuna namba mbalimbali za mamlaka ambazo utatakiwa kuripoti matukio ya uvunjifu wa sheria za barabara. Ikiwa dereva anaenda mwendo ambao si rafiki, utatumia namba hizo, utamshauri dereva kwanza, kama atakaidi utatumia namba hizo kutoa taarifa hiyo. Lakini pia kama swala la tiketi yako ni tatizo, labda nauli imelipa tofauti, una nafasi ya kuwapa taarifa LATRA ambao wao ndio wanahusika na masuala ya nauli na usafirishaji. Unapoona dereva anaenda mwendo tofauti, jitahidi umwambie kupitia kondakta apunguze mwendo, aende mwendo kwa mujibu wa maelekezo. Hii ni kwa usalama wako wewe na wale ambao wako nje ya chombo hiki. Tusiwe wavivu, kwa maana uvivu wetu tunaweza tukachelewa kumwambia dereva, tukaenda kuongea na waandishi wa habari tukiwa hospitalini, jambo ambalo si sahihi. Lakini pia nachoamini, Dodoma haihami. Toka uhuru Dodoma iko pale pale, tutaikuta tu. Hatuna haja ya kukimbilia Dodoma. Tumwambie dereva aende mwendo unaotakiwa ili tuweze kufika salama. Usalama wetu ni wa muhimu kuliko mbio.
Mzee salama, ungependa kufahamu majina yako.
Nzuri, habari. Alifa Makame Hussein.
Hivi unazungumzaje zoezi hili ambalo linaendelea hapa la kuweza kuwapewa elimu abiria ambao wanasafirisha saa hii asubuhi kuelekea Dodoma?
Zoezi zuri, zoezi zuri kwa sababu abiria nao wana haki yao ya kujua jinsi kinachoendelea katika safari. Kwa hiyo ni zoezi zuri, naomba liendelee mara kwa mara. Kitu ambacho nazingatia zaidi, nafuata kwanza sheria kwanza za barabarani, alafu na kuwapa elimu abiria jinsi wanaposafiri wasitupe tupe takataka ovyo dirishani na mambo mengine, kufunga mikanda na mambo mengine kadha wa kadha. Mimi nacho uamuzi wangu mimi kama mimi nafuata yale maelekezo ambayo natakiwa niyafanye, maelekezo ya barabarani, lakini siwezi nikamfuata kila abiria anachoongea, huyu fanya hivi, huyu mara fanya hivi, fanya hivi, hapana. Naamua maamuzi yangu ambayo nimeelekezwa nifanye nini mimi kama dereva.